Mheshimiwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, leo umetembelea Songwe, nataka nikwambie mimi hao naoona nayaongea nayafahamu kutoka underground. Mimi ni mhudhuriaji mzuri sana baraza la madiwani, sifuati posho. Mimi nitapata shilingi ngapi kwenye baraza la madiwani? Kuna hela ya kupata mimi kufaidika pale? Hapana. Posho mwenyekiti unanipa si shilingi 120,000 tu. Hata vikao vya bunge vipo, mimi lazima nije kwenye vikao vya madiwani. Ubunge wangu mimi niliomba huku. Kule mimi ni mwakilishi tu. Kwa hiyo vitu vingi nakuwa navijua kutoka huku. Kamati ya mipango na fedha. Kamati ya mipango na fedha ya mwenyekiti yule pale wananiandika tu message kwamba mheshimiwa, mimi ni diwani, lazima wanapoandikia madiwani mimi wananiandikia. Mheshimiwa diwani, kutokana na kamati ya mipango na fedha siku fulani. Naacha bunge na kuja hapa. Kama nina swali sinamwachia mbunge mwenzangu ataniulizia swali. Nakuja hapa, huyu ananiambia bwana, hapa barabara tupeleke hapa, maji tupeleke kata fulani, kituo cha afya zahanati. Tunakubaliana kwa pamoja, shule ya msingi jengwe hapa, madawati tufanye. Tunagawana pamoja ile keki ya taifa. Mama anatupa hela, lazima tugawane. Lakini ukimwona mbunge anayelalamika, anayecheza cheza na halmashauri analalamika kwamba labda mimi mbona kuko hivi, ujue huyo hahudhurii vikao vya baraza la madiwani. Lazima tuhudhurie vikao, lakini vile vile kuna kikao kinaitwa DCC, kikao cha ushauri. Au madiwani wakishapitisha bajeti yao lazima ipitie kwa mkuu wa wilaya akaisadifu aiangalie. Lazima mbunge na mimi nipo. Uzuri mimi ni mjumbe kikatiba. Baada ya pale tutakwenda kwenye RCC. Kuna RCC, jamani, RCC ni bunge dogo la mkoa. Ndio bunge la maamuzi. Hata jana mheshimiwa mkuu wa mkoa uliokuwa anachambua bajeti pale mheshimiwa Shonza. Ndio bunge dogo la mkoa. Pale pana kila kitu, miradi yako yote ya jimbo iko pale. Ukatae pale, mgombane pale, ndipo uende bungeni. Kule bungeni ni jasi katiba tukupitisha, tukucement. Hata ungeongea kule hawezi kubadilisha. Si uwe mbunge wa namna gani? Kwa hiyo nataka niseme na wabunge wengine wanisikie. Tuhudhurie vikao vya mipango na fedha, tuhudhurie vikao vya baraza la madiwani, tuhudhurie vikao vya DCC, tuhudhurie vikao vya road board, tuhudhurie vikao vya RCC. Ndipo ukahudhurie na bungeni, utakuwa mbunge ambaye unajua mambo yako yote.
Pamekuwepo na migogoro ambayo inatuletea shida kati ya viongozi wetu wa kisiasa, kwamba waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge na viongozi wa kiserikali. Lakini leo tumepata somo zuri sana hapa kwamba mkitaka kumaliza hayo yote, kwanza tujitambue kwamba sisi tuna nafasi gani, na tukisha kujitambua tuhudhurie vikao vilivyopo kwa mujibu wa taratibu na kanuni zetu. Waheshimiwa madiwani kwenye WDC zenu, waheshimiwa wabunge kwenye DCC pamoja na RCC, road boards, hutagombana na viongozi wako wa serikali kama tunavyoona sehemu zingine. Mimi nikupongeze sana Mheshimiwa Murugo, na kwa sababu sisi tunapokuja hapa tunatega masikio kila pahala. Ninanong'ona na viongozi wangu wa chama mkoa na hata wa serikali mkoa, bwana, hali ikoje? Tunaendaje hapa mkoani, jimbo hili nini? Napata taarifa, na wewe unasifika kwa kutokosa vikao. Viongozi hao wanathibitisha. Tunataka uwe ni mfano mzuri ili tujaribu kuepuka mikwaruzano mbele ya vyombo vya habari kama ambavyo tumeona mkoa wa Arusha, kwa sababu watu hawahudhurii vikao. Nikupongeze sana.
Nenda kawaambia na wa Chadema, ndio basi tena. Wanaenda kawaambia wale Ukawa, ndio basi tena. Wanaenda kawaambia kuhusu rais, ndio basi tena. Wanaenda kawaambia tushamaliza, ndio basi tena. Wanaenda kawaambia kuhusu